Ya kwanza, mwanadamu ambaye sio mere man, sio mtu wa kawaida, ni kuishi maisha ambayo hayana doubt kabisa, hayana mashaka ndani yake. Maana yake ukisema hivi, najenga, usibadilike hata kama una hela, sema najenga, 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 imba, yani imba tu hivyo, najenga, najenga, najenga. Yani hata kama mwingine anakuambia hivi huna hela, mwambie najenga, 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 najenga.
Najenga.
Unaimba tu, najenga, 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 najenga.
Najenga.
Nafanyaje?
Najenga.
Najenga.
Nafanyaje? Najenga, najenga.
Najenga.
Mwaka huu najenga, mwaka huu najenga. You speak it, you speak it, you speak it until it happens.
Najenga.
Unakiongea maono ulionayo, unaanza kuyaongea. Mimi mwaka huu najenga, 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 najenga.
Najenga.
Ukiamka najenga, ukilala najenga, ukitembea najenga, ukiwaza najenga.
Najenga. Najenga. Najenga.
Unaposema najenga, Mungu anakupa mawazo namna gani unaweza ukaanza kujenga. Unashangaa ukisema tunajenga najenga, taarifa za viwanja unakutana nazo, lakini kabla hujaanza kutamka haiji, haiji, haiji. Kwa cha kwanza ni nini? Ondoa mashaka. Watu ambao sio watu, nimesema watu ambao sio watu wanaishi bila nini?
Sio watu.
Mashaka. Unaamua jambo na linakuwa. Fikiria Ayubu ametuambia hivi, utakusudia jambo nalo litathibitika. Maana yake sio utafanya jambo, unakusudia tu kwamba mwaka huu napata kazi, mwaka huu napata kazi. Unakusudia tu, afu unaimba napata kazi, mwaka huu napata kazi, mwaka huu napata kazi.
Napata kazi.
Hajakwambia uombe, unakusudia tu, unakusudia, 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 jambo linakuwa. Sasa watu wa kawaida hawakusudii, hawakusudii, hawakusudii. Sasa hivi Boni, ukibanwa kwenye kona sasa hivi pa ukaambiwa nieleze maono yako hasa nikusaidie. Ni nini? Hautahitaji dakika 10, utahitaji masaa kuelezea. Maono tu, maono tu. Lakini kuna mwamba mmoja huko mtaani ambaye hana hata Mungu. Ukimwambia tu, "Ase, nataka kukusaidia, maono yako ni nini?" Atakwambia nataka kampuni ya matofali kufyatua. Amemaliza. Yaani hata dakika moja hajamaliza, ameshaelezea maono yake. Nataka niende na kampuni inayofyatua nini? Matofali. Maana yake ni kitu ambacho kipo kwenye ufahamu wake. Wewe hauna kitu kwenye ufahamu wako. Nguvu ya Mungu ikusaidie wapi? Nguvu ya Mungu iingie sasa wapi? Haujakusudia kitu. Tabia ya watu ambao they are not men, they are spirits. They desire things. They desire stuffs. They have their own visions. Wana maono yao ndani, wanatembea nayo. Kwa hiyo unamwona mshikaji anatembea barabarani hivi, ana kampuni imekaa, anatembea nayo. Unamwona vile mwembamba, hana hela, pengine hata nauli hana, pengine ana buku tu, lakini ana kampuni anayo kichwani kwake. Anayo, anatembea nayo. I have a company, I have a company, na kampuni yangu, na kampuni yangu. Baada ya miaka miwili mitatu, Mungu akiona jamaa anamaanisha, anaiachilia ile kampuni inatokelezea huko nje. Kwa nini? Alikusudia. Kwa tabia ya kwanza ya mtu wa rohoni, mtu ambaye sio mtu wa kawaida, ni kuishi maisha bila nini? Mashaka, namba moja.
Shaka.
Namba mbili, kukusudia vitu.
Kusudia.
Write it down. Kukusudia vitu.